Yes, bana, karibu kwa moyo mkunjufu kabisa. Na leo bana nakuletea kitu cha utofauti kabisa. Yes, kwa siku ya leo tutaangalia historia ya bilionea wa Kitanzania. Unajua namzungumzia nani? Hebu ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kumjua ni nani ambaye tunamzungumzia kwa siku ya leo. Huyu ni bilionea kutokea ukanda wa Afrika Mashariki, ni Mtanzania halisi kabisa. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kumfahamu kwa uzuri. Yes bana, katika makala haya tutakuletea uchambuzi wa wajasiriamali wenye mafanikio Afrika Mashariki. Vile vile tutaangalia historia yao ya kimaisha, lakini pia tutaangalia kiwango chao cha elimu, tutaangalia tabia binafsi, lakini pia tutaangalia katika upande wa maadili na kanuni wanazozishikilia, lakini pia tutaangalia katika upande wa nidhamu, tutaangalia upande wa utajiri wanaomiliki, lakini pia vile vile tutaangalia mahusiano na maisha ya kifamilia. Vile vile tutaangalia sasa namna walivyojenga biashara imara, namna wanavyokabiliana na changamoto mbalimbali. Yes, lakini pia tutaangalia katika upande wa mchango wao katika jamii ambayo inawazunguka. Tutaangalia mawazo, lakini pia tutaangalia katika maoni na ushauri wao kwa wajasiriamali wanaochipukia. Katika toleo hili tunakuletea mjasiriamali mwenye mafanikio Afrika Mashariki ambaye alianza na biashara ya mabaki ya mazao ya baharini, kushona viatu, biashara ya viazi na baadaye mgahawa. Leo hii ni milionea anayemiliki rasilimali mbalimbali za viwanda pamoja na vyombo vya usafiri ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, mjasiriamali huyo namzungumzia na si mwingine bali ni Saidi Salim Awadhi Bakhresa. Namzungumzia Saidi Salim Awadhi Bakhresa. Usishtuke baada ya kusikia hilo jina. Saidi Salim Bakhresa alizaliwa mnamo mwaka 1949 mjini Zanzibar. Yes, alisoma elimu ya msingi hadi alipofikia umri wa miaka 14 ambapo aliacha shule kutokana na maisha ya familia kuwa magumu, hivyo kujiingiza katika biashara ili aweze sasa kuhudumia familia katika mahitaji kama chakula, baada ya baba yake kukabiliwa na madeni. Katika miaka ya 1960 wakati Tanzania ilipokuwa nchi ya kijamaa na Kenya ikifuata siasa za kibepari, Bakhresa aliweza kununua mabaki ya mazao ya baharini kama mifupa na magamba ya viumbe wa baharini na kuyauza Mombasa kutokana na tofauti ya kifedha iliyokuwepo wakati huo. Aliweza sasa kununua ngozi za viatu kutoka Kenya na kuzitumia kushonea viatu hapa Tanzania. Baadaye alifanya biashara ya viazi, mikate na ice cream. Katika miaka ya 1970 Bakhresa alifungua na kuendesha biashara ya mgahawa. Mgahawa huu alioununua kwa jina la Azam, jina ambalo alilitumia kama nembo ama brandi, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ya bidhaa zake. Sasa katika miaka ya 1990 alianza uwekezaji katika viwanda. Kwa sasa kiasi kikubwa cha mchele na bidhaa za nafaka zinatoka katika kampuni ya Bakhresa Group iliyopo Kipawa. Nchi jirani ya Rwanda kwa mfano inategemea tani 1,200,000, nikiwa na maana ya kwamba inategemea tani 12,000 za unga wa ngano kwa mwaka kutoka kwa kampuni ya Bakhresa. Saidi Salim Awadh Bakhresa ni mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Group, ni Mtanzania anayemiliki viwanda vingi vinavyozalisha bidhaa za vyakula zinazouzika ndani na nje ya nchi, pia kokote jijini Dar es Salaam na mikoani. Bidhaa za Azam utasikia zikitajwa. Azam ni nembo ama brandi ya bidhaa zinazotengenezwa kupitia makampuni ya Bakhresa. Azam ni neno la Kihindi.
linalomaanisha ukubwa. Bakhresa amejijengea jina kibiashara, kwani si ajabu kusikia watu wakisema amka na Azam, shinda na Azam au sherekea na Azam. Tafsiri yake ni kwamba katika maisha yetu ya kila siku tutatumia bidhaa za Azam kwa kiasi kikubwa sana. Asubuhi tuamkapo, tunapata kifungua kinywa kwa vitafunio vya Azam. Mchana tunakula ugali, wali, chipsi na tunakunywa maji na juisi kutoka Azam. Jioni kama utakula tambi au kunywa soda na kadhalika, unaweza ukajikuta bado unatumia bidhaa za Azam. Hivyo hivyo ndivyo wimbo wa bidhaa za Azam unavyoimbwa katika maisha ya Watanzania kila siku. Kulingana na jarida la Forbes, Bakhresa ndiye anayeaminika kuwa ni tajiri nambari moja nchini Tanzania, akishikilia nafasi ya 30 ya matajiri Afrika. Mapato yake kwa mwaka ni zaidi ya dola za Kimarekani zilizopungua 520 milioni. Bakhresa ana wafanyakazi zaidi ya 2,000 wenye ajira rasmi. Vilevile Bakhresa ni mtu mashuhuri katika harakati za mapinduzi na maendeleo ya viwanda Tanzania bara na visiwani. Jasiriamali huyu ameweza kujizolea sifa kemkem ndani na nje ya nchi, si kutokana tu na wingi wa bidhaa zake, bali pia kutokana na bidhaa zake kukidhi viwango vya ubora kimataifa. Mjasiriamali huyu amejijengea umaarufu mkubwa katika biashara kwa takribani ya miongo mitatu sasa. Ameweza kujenga timu imara ambayo inasimamiwa na wakurugenzi makini ambao ni watoto wake mwenyewe. Bakhresa Group ina matawi katika nchi sita ambazo ni Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Zimbabwe na Msumbiji. Amejikita zaidi katika usindikaji wa vyakula na viwanda vya kusaga unga wa ngano na mahindi, viwanda vya ukoboaji wa mchele, viwanda vya uundaji wa vyakula kama mikate, chapati, vinywaji kama maji ya uhai, juice za matunda na soda pamoja na ice cream. Pia ana kiwanda cha vifungashio vya bidhaa mbalimbali, biashara ya mafuta ya magari na mitambo vilevile anazo. Boti za usafirishaji abiria ambazo hufanya safari zake katika bahari ya Hindi. Hali kadhalika anafanya biashara ya ujasiriamali. Hali kadhalika anafanya biashara ya usafirishaji mizigo. Azam a long stick. Katika michezo, Bakhresa amemiliki timu ya mpira wa miguu ijulikanayo kwa jina la Azam Football Club ambayo imefikia kiwango cha kucheza ligi kuu Tanzania bara. Unapomzungumzia Saidi Salim Bakhresa, unamzungumzia mtu wa aina yake katika Tanzania. Ni mtu anayesemekana kusimamia maono yake ya kuhakikisha yanatimilika kikamilifu. Ana uzoefu mkubwa sana katika usimamizi wa biashara. Ni mtu ambaye anafanya utafiti juu ya maendeleo ya viwanda na masoko katika kutambua mahitaji ya watu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Anatumia mbinu mbalimbali katika kuhakikisha bidhaa zake zinateka soko la ndani na soko la nje ya nchi. Licha ya kutangaza bidhaa zake kupitia radio na televisheni, anapata fursa ya kujitangaza kupitia timu yake ya mpira wa miguu anayoimiliki, Azam Football Club. Hivyo anatangaza bidhaa zake kupitia michezo, vilevile anawatumia wachuuzi au machinga katika kutangaza bidhaa zake, mfano ice cream, pamoja na mafanikio makubwa aliyonayo. Mfano, kumiliki na kuendesha biashara mbalimbali ndani na nje ya nchi. Bado tu kuna vikwazo na changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo ili kufikia malengo yake. Kwa mfano, sera ya biashara zisizosimamiwa vizuri katika ushindani wa masoko, gharama ya teknolojia katika uzalishaji na kadhalika. Katika suala zima la kupanga, kuthubutu na kufanya ni vitu vya msingi katika kufikia mafanikio. Bakhresa ni mtu anayehamasisha Watanzania wasiogope kujifunza kwa vitendo, kwani wengi huhofia changamoto zinazoweza kusababisha anguko katika biashara. Lakini kwa upande wa mjasiriamali anapaswa kujiamini katika mawazo yake na kujiwekea mipango madhubuti. Kazi ya ujasiriamali haihitaji ubunifu kwa kiasi kikubwa katika kuweza kubaini na kuibua fursa zilizopo na hata kuwe na kukabiliana na changamoto zake. Kwa sasa bado Bakhresa anaendelea kutanua wigo wa biashara katika kuweza kufikia nchi nyingi zaidi duniani. Hata hivyo, sasa anaamini kwamba bidhaa zake bado hazijatosheleza soko la ndani. Bado anazitizama fursa zilizopo katika soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi anajitahidi katika kuboresha bidhaa zake zaidi kuhakikisha zinakuwa na ubora unaotakiwa na hatimaye kushikilia soko la kitaifa na kimataifa. Pia anatoa ushauri kwa Watanzania hususan vijana wajitahidi kufikiria vizuri na kutazama fursa zilizopo nchini kwa kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itawainua wao kiuchumi ili hatimaye kuondokana na umaskini unaolikabili taifa letu. Yes, bwana, mimi kwa siku ya leo naomba niishie hapa katika historia ya bilionea wa Kitanzania Saidi Bakhresa. Right, so nataka nipitie moja kati ya komenti za wananzengo. Wa kwanza kabisa anaitwa Omi Magesa, ambapo alianza kwa kuandika ala bariki safari yangu. Yes, lakini pia anaitwa Msafiri Nyangali, ambapo alikomenti kwa kuandika ewe Mwenyezi Mungu nibariki katika kutimiza malengo yangu. Lakini pia anaitwa Wisdom Msalike, ambapo alikomenti kwa kuandika najua Mungu umeniandalia kuwa zaidi ya Bakhresa. Najua Mungu umeniandaa kuwa zaidi ya Bakhresa. Amen. Lakini pia anaitwa Masudi Kiyungi, ambapo amekomenti kwa kuandika mashara. Lakini pia anaitwa Saidi Rashidi, amekomenti kwa kuandika Mwenyezi Mungu najua umeniandaa mimi kuwa zaidi ya Bakhresa. Amen. Lakini pia anaitwa Shakyu Alia, ambapo amekomenti kwa kuandika never give up always, akamaliza hivyo. Lakini pia anaitwa Hamisi Ikrad, ambapo alikomenti kwa kuandika good history. Yes, anaitwa Bakari Haminas, ambapo alikuja komenti kwa kuandika ni historia nzuri kwa mwenye kutaka kujifunza na kuthubutu. Yes, anaitwa Musa Afani MC Star, ambapo alikomenti kwa kuandika ala jalia, akamaliza kihivyo. Yes, alikomenti kwa kuandika ala jaria, akamaliza kihivyo. Lakini pia anaitwa Sharo Nyambaria, ambapo alikomenti kwa kuandika ja nishike mkono. Yes, lakini pia anaitwa Mufti Jayara Kisabo, ambapo alikuja kukomenti kwa kuandika ewe Mola nipe ujasiri na subira katika kutafuta riziki. Yes, akamaliza kihivyo. Lakini pia anaitwa Malcolm X Aristote, ambapo alikomenti kwa kuandika hao wakurugenzi wake huwa na kiwango gani cha elimu? Anaijua basi aniambie. Yes, akamaliza kihivyo. Yes, hizo ni baadhi ya komenti ambazo nimekumbana nazo katika moja kati ya historia ya bilionea wa Kitanzania ambaye tunamfahamu kwa jina la Bakhresa. Najua jina hili utakuwa unalifahamu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unaweza ukawa unalisikia tu lakini mtu au ukawa haumfahamu. Nimekusogezea baadhi ya picha zake uweze kumfahamu kwa namna moja au kwa namna nyingine, na moja kati ya historia yake alipoanzia na mpaka alipofikia na malengo ambayo bado anaendelea kuhakikisha kufika kimataifa zaidi. Yes, right now let me say out now.
Lifestyle. Bye bye.